Kongoi mising kou yekakokas kibendi kewale kutit kebe Kiswahili sikobit kekuyegei ak toondenyon nemi betutab rani. Kwa hivyo wasikilizaji pote mlipo, wakati mwingine tumekutana hewani tena katika vituo vyetu kuwaleteni mazungumzo ya moja kwa moja na kiongozi Raila Odinga kutoka makaoni kwake hapa Karen, na ni wakati ambao tutakuwa nanyi na wakaribisheni, na tunashukuru sana kiongozi kutupa nafasi hii ili kupata kuzungumzia jamii yetu ya Kalenjin kupitia vituo hivi vitano siku hii ya leo. Tuanze kwanza kupatia nafasi ili upate kuwasalimia wasikilizaji wetu popote wanapotusikiza asubuhi ya leo.
Ya, asante sana Bwana Sang, mimi na furaha kukuona tena kama umerudi kwa utangazaji. Mimi ningeanza kusalimu Wakenya wote ambao wanasikia siku ya leo kusema Chamgei Tugul. Niko na furaha sana kuongea na nyinyi tena asubuhi ya leo.
Asante sana kwa wote mnaotupata kupitia kwa redio na katika mitandao mbalimbali, karibuni sana. Tuanze hapo. Wasikilizaji ama wale watu supporters wako kutoka katika jamii ya Kalenjin ambao walikupigia kura mwaka wa 2007 kwa wingi, kwa fujo sana, lakini kidogo mwaka wa 2013, 13 ni kama kidogo walitoka hapo. So wengi wanauliza Arap Mibei wetu alienda wapi?
Asante sana. Sio ati wameniwacha, hiyo ni porojo. Manake nimezidi kupata kura hata mwaka 2013 nipata kura yangu kiasi, ingawa kufika ile kiwango ya 2007, na tena 2017 vile vile nilipata kura hapa na pale. Kwa hivyo siwezi kusema ati wameniwacha au wamenisahau. Unajua ya kwamba Arap Mibei ni yule yule na sijabadilika. Yaani sera yangu, msimamo yangu kwa kabila ya Wakalenjin imebaki yale yale, na marafiki yangu wengine wako naye, niko nao. Kuna wengine ambao walinipa kisogo, wakahama na wakaenda pande zile nyingine kwa sababu ya tofauti tofauti ambayo wewe mwenyewe unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba tumerudi, tuko pamoja, na mimi ningependa tuendelee pamoja vile tumekuwa hata wakati ile ambaye kulikuwa na dhiki mingi zaidi, na wao wanajua vile sisi tumetembea pamoja. Wakati tulikuwa pamoja, hakuna mtu ambaye anaweza kunitoa lawama ati mimi nilibadilisha kisogo. Kwa hiyo mimi nataka kuambia vile nimeambia watu wengine ya kwamba kuna pambauka sasa, waje pamoja, tufanye paji pamoja.
Asante, ili niwape wenzangu. Kuna jambo hili ambalo watu wengi wanajua kwamba mwaka huu wa 2007 ulikuwa na mtu mmoja ambaye kwa kweli kabisa kura alizizoa na alikutafutia kule Rift Valley na alikuwa kiongozi kati ya wale viongozi vigogo wa Pentagon. Huyo ni naibu wa rais sasa hivi. Watu wengi wanauliza kule nyumbani, Arap Mibei na Arap Ruto ni wapi walikosania hawa watu?
Ya, Arap Sang, ujue kwamba mwaka wa 2007 yule ambaye alikuwa kwenye mstari wa mbele zaidi katika bonde la Ufa alikuwa anaitwa Kipkalya Arap Kones. Yeye ndiye alikuwa kiongozi ambaye alinipeleka huko wakati huo. Baadaye tukashikana hata na Arap Ruto mwenyewe alikuwa kwanza, yeye alikuwa anataka, tukaenda naye mpaka kumchujo, kisha baadaye sasa akarudi kwa upande wetu. Wakati tulikuwa tunaenda kwa mchujo, yule ambaye alikuwa anaongoza kuleta watu kwa upande yangu alienda kwa Arap Kones chini upande ya wale wa Arap.